Mchungaji Magembe naye ikifika anniversary utaniita nije kuwa MC. Tutamshukuru mama naye kwa sababu kukaa na wewe muda ni jambo la kumshukuru Mungu. Karibu Dr. Mwichi.
Asante. Haya. Asante. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana na kwa pamoja. Amina. Hiyo ni kauli mbiu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mpendwa Dr. Titus Mkama pamoja na mama, wapendwa, mpendwa ndugu yetu msajili wa ndoa hii ambaye na leo amekuwa akisherehesha kwa kuja kubariki ndoa hii tena. Wapendwa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kupata fursa hii ya kuwepo kwenye sherehe hii. Nilikuwa naomba Mungu sana kwamba nisije nikaikosa, na Mungu amenijibu. Alafu pili, nichukue nafasi kushukuru kunipa nafasi ya kusimama na mimi niseme machache. Mengi ameeleza mwenye tukio sababu ya kushukuru ni nini, lakini mimi niongezee kidogo tu kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maadhimisho. Jamani, Mungu wetu ni Mungu wa maadhimisho. Na sababu moja ambayo Mungu anapenda maadhimisho ni kwamba maadhimisho yanafundisha watoto, yanafundisha wale walio nyuma. Alipowaambia kwamba Pasaka itakuwa ni ya milele kwenu, alisema kwamba mkifanya hivi watoto wenu watauliza kwa nini, halafu mtapata nafasi ya kuwaeleza watoto habari za Mungu alivyotenda makuu. Sasa leo sisi tumekwepo hapa kwenye tukio hili, tumepata fursa ya kusikia mambo yale ambayo Mungu ameyatenda kwa ndugu zetu hawa. Miaka 50 sio kidogo, sio kidogo, ni mengi, ni mingi sana. Mzee Titus pamoja na mke wake, mimi nimewafahamu nilipoanza utumishi mwaka ule wa 79. Mwaka wa 79 nimeanza utumishi, na mwaka 80 ninapelekwa kwa mzee Titus na mchungaji wangu ambaye alinipeleka nikalipe fungu la 10 wakati wanaishi pale Kariakoo kwenye chumba hiki kimoja, ameweka pazia. Nilipoingia nikatoa fungu langu la 10 shilingi 6. Sio 6,000, shilingi 6. Natoa fungu la 10. Nilipotoka nilimuuliza mchungaji wangu, nikamwambia nimelipa fungu la 10, lakini nataka unieleze, maana yeye alikuwa katibu wa sehemu wakati huo. Nikamuuliza mchungaji wangu, kwani yule aliyepokea fungu la 10 langu naye ameokoka? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia nataka nielewe tu, amepokea fungu la 10 langu lakini ameokoka kweli yule? Sasa sababu ya kuuliza ni kwa jinsi ambavyo niliingia pale, namsalimia, anaitikia kimi, anaitikia tu. Halafu mimi niliona amenuna, yani hanifurahii. Nikasema huyu hajaokoka kabisa huyu. Mchungaji akaniambia ameokoka sana huyu, ameokoka sana.
Namshukuru Mungu sana sana. Wakati naokoka, baada ya kuokoka, Mzee Titus ndiye amenibatiza mimi. Nikapelekwa tena na mchungaji wangu kwamba nenda kabatizwe. Nikaenda nikabatizwa naye. Lakini sio hivyo tu, amefungisha ndoa nyingi sana, hajataja ya kwangu tu. Yeye ndiye amefungisha ndoa yangu. Na mimi nadhani Mungu alikuwa anamrudisha rudisha kila anapotaka kuondoka, kwa sababu Bwana alikuwa na makusudi naye, alikuwa hajafikia kumaliza kusudi la Bwana. Na vile tu amechoka choka, lakini bado ana nguvu za kufungisha. Nitoe wito, ukifungishwa ndoa na Mzee Titus, ndoa yako inakuwa ya baraka. Kwa hiyo leo tunapoona anatimiza miaka 50, kwa kweli tunaungana pamoja naye kumshukuru huyu Mungu sana sana sana. Nakumbuka mwaka jana na mimi nilisogea sogea, najaribu kuwafukuzia, sijui kama nitawakuta. Unajua katika umri wa miaka huwezi kumkuta aliyetangulia, au sio? Unavyosogea yeye amesogea. Sasa nasema na mimi nafukuza fukuza, maana mwaka jana nilikuwa na mimi nasherehekea miaka 40, akaja kuhuisha. Alihuisha na mimi maadhimisho yangu ya miaka 40. Ndugu zangu, tumekuja hapa kuona ushuhuda unaoishi, si ndio? Tumekuja hapa tumepata nasaha ambazo kama wewe ilikuwa inaelekea elekea kuzimia ndoa yako, nafikiri utatoka hapa tena itaongeza speed. Maana na swali la kujiuliza, kama kuna watu wameishi katika ndoa miaka 50 na bado wanacheka, kwa nini siwe wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Mama Titus ametueleza mambo makubwa hapa. Moja ya mambo ambayo ameeleza, mimi nilikuwa nimekaa nafikiria pale nikasema sijui kama wamama wachungaji wanauelewa kama wamama Titus. Sijui. Mimi nimeshika sentence moja kwamba ameolewa na mwanamume huyu ni mume wake, lakini ameolewa na mchungaji, mchungaji wake. Wengi walikuwa na uelewa huo wa kuelewa kwamba mume wako mchungaji alafu anakuwa mchungaji wako. Mlikuwa mnaelewa? Naona amen mbili tu, na ione ya mama Magembe tu. Mwingine ametokea pale. Kama utakuwa na uelewa wa namna hiyo, ndio maana mnakuta wamefika miaka hii 50 na bado wanaendelea. Ni uelewa wa juu sana sana kwamba nimeolewa na mume, lakini nimeolewa na mchungaji ambaye ni mchungaji wangu. Nadhani wengi wao wanaonaga ni mume wangu tu, sio mume wako tu, ni mchungaji wako. Basi na mimi namshukuru Mungu sana kwamba ndoa yangu na mimi inaendelea. Tuna miaka 70, sio 70, tuna miaka 40 na sasa ni wa 41. Na kwa kweli tangu anikabidhi yule binti pale, bado yuko salama, hana kovu na wala hajawahi kuambiwa hata pumbavu. Kwa hiyo ndoa ni safari ndefu, na hiki ni kielelezo. Na nyinyi ambao hamjafanya maadhimisho ya ndoa yenu hata 10, fanya maadhimisho, maana maadhimisho ni kumshukuru Mungu. Amina. Tunasubiri dondo, bila shaka atatualika hivi kesho ili twende na sisi tukaadhimishe pamoja nao. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, nisipoteze muda zaidi, nasema tu asante sana Mzee Titus pamoja na mama, mmetupa somo zuri na tunajisikia vizuri kuwa na nyie, na mmetuachia alama ambayo haitafutika. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana MC kwa kunisurprise. Mtoto anafurahisha sana. Ameshafanya booking ya anniversary yetu mama. Weka hiyo booking. Baba Askofu Makamu pamoja na familia yako na mwangalizi na Mzee Mwasangapole, hongera sana kwa utumishi wako uliotukuka. Umezaa wengi. Siku moja nilikuwa naongea na Mzee Mwakitalima akaniambia amenibatiza Mwasangapole. Kwa hiyo umezaa watu wengi wakubwa, hongera sana. Mzee Mkama pamoja na mama, kwa kweli mimi nina jambo moja tu pamoja na mke wangu kukupa pongezi sana. Tunakupa hongera sana kwa mambo mengi kwa kweli. Mimi nimemfahamu Mzee Mkama miaka kama 46 iliyopita. Kwa mara ya kwanza mwaka 78 ndio nilifika Ilala. Na baada ya hapo nikawa napita, nusu ya familia yangu inaishi Zanzibar. Kwa kila ninapokwenda Zanzibar kutoka huko Usukumani, nilipenda sana Ilala. Kulikuwa na mikesha mitatu, Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Siku hizi hata mkesha mmoja watu hawawezi. Nakumbuka pale nyuma kulikuwa na bomba. Tukiamka asubuhi tunanawa na kachupa kao kama mafuta unachana, unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo nikupe pongezi sana baba. Kufikisha miaka 50 ya ndoa sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na kama wengi walivyosema, kwa kweli ni somo kubwa, na somo linalotokana na maisha ya mtu lina impact kubwa sana kuliko hata somo la darasani. Kwa hiyo maisha yako yameleta impact kwetu kwa miaka yote ambayo umeishi. Lakini nikupongeze pia kwa huduma yako kubwa ambayo Mungu amekutumia. Nimefanya kazi na Mzee Mkama katika CAs kwa miaka yote 23. Nilijifunza mengi kwake. Mimi nikiwa Iringa nilianzia section, baadaye nikawa jimbo, na nimejifunza mengi sana katika utumishi kupitia huyu mzee, nikiwa kwenye kurugenzi, akiwa mkurugenzi mkuu. Na kusema kweli, huyu mzee ndio aliiumba CA ikapata sura. Huyu mzee, ngoja nisogee niseme vizuri. Huyu mzee, kwa sababu nadhani babu naelewa, ilipotokea tatizo la mkurugenzi mwaka 84 na ilileta mtikisiko wa kutisha sana, ndipo uongozi ukamteua mzee kuwa mkurugenzi. Kwa hiyo huyu mzee ndio ilikuwa ni kuunda, ni overhauling of the department na kuitengeneza hii sura yote unayoiona ni huyu mzee. Hata hiyo mikutano ya Novemba, makambi, manini, ni huyu baba, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye halmashauri yake kwa miaka yote. CASFETA ni maono ya huyu. Wengi hawajui aliyeizaa CASFETA ni huyu hapa, na akatushirikisha wazo hili kwamba sasa wavyuoni tunafanyaje? Ile CAS ni CAs, CAS pale ni CAs, Christ Ambassadors ndio CAs, Students Fellowship. Baadaye tena Mungu akampa wazo jingine, PCF, aliyeizaa ni huyu hapa.
Asante kunipa, wewe ndio uliongozwa na Roho. Kwa hiyo alama ya mzee Mkama katika kanisa hili ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Sasa hivi CASFETA ni idara, PCF inaenda nayo ni chombo kikubwa, lakini mzazi ni huyu, amezizaa huyu, ni maono ya huyu baba. Mimi sio ya kuambiwa, mimi ndio nilikuwa kwenye nyanda za juu kusini nikiwa mkurugenzi. Ananituma, fanya hivi, nenda hapa, fanya hivi. Hata Malawi alidisciple huyu CAs. Wakati Charles Makata amechaguliwa Malawi kwa mkurugenzi, walikuwa hawajui hata jinsi ya kuandaa makambi na kila kitu. Wakaomba kwa askofu mkuu waje wajifunze. Mzee akaandaa kambi la mafunzo Mbeya, akanituma fanya kazi liwe vizuri. Kwa hiyo akasaidia sana pia kuformulate idara ya CAs nchini Malawi kupitia mkurugenzi huyo. Na Baba Mkama, yule mtu alikuja akawa rafiki yangu, na Mungu akamtumia kuniokoa mwaka 2009 ninapokwenda Mozambiki, niko Salima, nimeharibikiwa kila kitu. Sasa saa 8 usiku naingia kwenye nyumba hoteli, napiga hodi, sijui Kiswahili, sijui Kiingereza, naongea kwa ishara.
Hawajui Kiingereza.
Na Kiingereza hawajui, naongea kwa ishara, nasema naonyesha watu hawa, nasema tunasali. Sasa nikifanya hivi kale katoto akajui. Kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu akanipa jambo gumu, sijui kama atanipa hilo tena. Akaniambia huyu ni Mkatoliki, fanya ishara ya msalaba. Kwa mara ya kwanza ikabidi nifanye hivi. Ndipo kakaelewa. Na unajua ikawaje Baba Mkama? Kalipoelewa kakampigia mwenye hoteli. Mwenye hoteli akanipa mtihani mgumu. Akasema nitajie mtu mmoja tu nayemjua Malawi. Nikajua ilikuwa ni njia ya kunifukuza, lakini nikakumbuka miaka 14 baba aliniunganisha na Charles Makata. Nikasema nakumbuka ni miaka 14 iliyopita anaitwa Charles Makata. Akasema subiri nimpigie. Akampigia simu usiku huo, akanitambua, akasema wewe una Mungu. Charles Makata ni shemeji yangu, mke wake ni dada, mke wangu ni dada yake. Alafu akaniambia mimi ndio mtunza hazina wa jimbo wa Assemblies of God Malawi. Kwa muujiza ukatokea. Kwa hiyo baba, nina mengi ya kusema. Kwa hiyo nakupa pongezi sana kwa kumaliza miaka, kwa kutimiza, sio kumaliza, kutimiza miaka 50, lakini nakupa pongezi pia kwa utumishi wako pamoja na mama uliotukuka, na amezaa wengi. Hata hapa tukianza kutaja makanisa aliyoyazaa ni mengi. La kwangu mzee huyu amenizaa majumba 6. Na hata kuja kwangu Dar es Salaam kulikuwa na vita sijawahi kuona, maana kwa miezi 9 barua yangu ilishindikana kujibiwa, lakini mzee alisaidia sana kueleza huyu Magembe ni nani mpaka nikaja. Na kushukuru sana Baba Askofu, ukanipokea na wakanipa majumba 6 nikaanza kazi, na bado alitubeba. Na hata sasa baba, napenda nikushukuru, kazi ambayo umeilea ndio imezaa matawi mpaka Canada, Toronto, na mke wangu ametoka juzi Canada kufungua tawi la pili Ottawa. Hayo yote ni matokeo ya kazi yako. Mungu akubariki sana. Bado kazi hii ulioizaa, tuna chuo kikubwa Mozambiki. Bado kazi ulioizaa ina nchi kadhaa sasa imeombwa kwenda kuzifikia. Mungu akubariki sana. Tunakupongeza. Mimi nimefikia kwa mzee mara nyingi. Mama, nakushukuru sana. Nimefikia pale Breweries na nimelala pale, wamenipikia. Mimi naomba nitofautiane na watu. Mimi sijawahi Kuona kama Mkama ni mkali. I beg to differ. Kwa maana moja tu, unajua muonekano wa umbo la uso wa mtu haidefine character. Mimi toka siku ya kwanza sijawahi kuona mzee mkali. Swala la kuongea kwa sauti ndogo ya chini ni maumbile, mwingine anaongea ya chini, mwingine anawasuka hata anaongea na wawili. Sasa naye tumuiteje, naye parapapapa huku anaongea na wawili, wanasikia mpaka watu wa nyumba ya tatu. Sasa ye tumuite mkali au tumuite mwehu? Kwa hiyo tafadhali, kwa kweli mimi sijawahi kuona hilo na mama. Ni watu watulivu, ni watu wakarimu, ni watu wanaojali sana, yani katika kiwango ambacho yani wako tayari wao hata wasile chakula mgeni yale, yani wanatoa chakula chote mgeni kula, wao wanalala hivyo hivyo. Sasa mimi ukisema mkali hata sielewi ukali. Mkali anayekupa chakula na kukupa pakula. Kwa hiyo Mungu akubariki baba, nakushukuru sana sana sana. Mungu akubariki. Nimefanya naye kazi kwa miaka 23, tumesafiri saa nyingine katika safari za kutisha tukiwa na marehemu Mzee Rwendo akiwa katibu wake mkuu wa idara kabla hajawa katibu mkuu wa TAG. Tumesafiri safari za Sumbawanga na sehemu mbalimbali, tunafika tumekula mavumbi, saa nyingine tumekula mbuzi njiani. Kwa kweli baba nakupongeza sana, mama nawapongeza, hongereni kwa maisha yaliyotukuka, hongereni kwa ndoa ambayo ni kielelezo katika kanisa na katika nchi pia, maana si ndoa nyingi zinafikisha miaka 50 na zingine zinafikisha kwa ajali ajali, lakini Mungu awabariki sana. Mke wangu sijui una neno, inatosha eh? Thank you very much. Kwa hiyo tuna la mwisho, tunawatakia maisha mema. Tunawatakia mfanikiwe, mfanikiwe kabisa. Mungu tuseme kama Daudi. Daudi akasema, Mungu aliyeniokoa na meno ya dubu na makucha ya simba ataniokoa na Mfilisti huyu. Nami nasema Mungu aliyekuokoa kwenye ajali ile 91, 93 na huko Marekani, Mungu huyo atakuokoa na Wafilisti wote walio mbele yako na atakufanikisha. Tunakuombea sana uendelee kubaki kuwa mwalimu, kielelezo na mshauri wa wachungaji na vijana. Asante sana, Bwana akubariki na hongera msajili, pacha wangu, asante sana.
Tuongeze tena makofi, tuongeze tena makofi tafadhali, tuongeze tena makofi.